Nawakaribisheni tena katika kipindi chetu cha Wasifu wa Mungu Wetu kinachopatikana kwenye mtandao wa YouTube channel ya Universal Media. Mimi ni mchambuzi na msimulizi Master Chef Fred Wiso. Kwenye kamera yupo Kasim Musa. Leo tunazungumza sura ya 17 ya kitabu cha Mwanzo, aya ya kwanza mpaka ya 23. Leo tunaona sasa Mungu anaendelea kumkazania Abraham na yale mambo aliyomwahidi. Anaatilia mkazo tena, anaatilia mkazo. Yaani Mungu alikuwa amepania sana Ibrahim amweke jina lake mbele ya uso wa dunia katika miaka yote ile ya Agano la Kale. Kwa hiyo alikuwa kila saa anamkumbusha, anamtia nguvu, anampa ahadi kubwa. Na leo kampa ahadi moja kubwa kabisa. Ahadi aliyompa, alimwambia, wewe nakupa agano hili mimi na wewe la milele. Sasa watu ambao watakuwa wananikiri mimi Mungu watatoka katika uzao wako na wale wengine waliopo ambao watakuja kukutana na wewe au kukujua wewe. Lakini agano hili nalifanya na wewe, nalianzie kuanzia hapo wewe ulipo. Kila mwanamume kwenye nyumba yako, wa kumzaa, wa kumnunua, awe ni mtumishi, ni nani, mwanamume yeyote lazima atahiriwe. Atahiriwe ngozi ya nyama yake ya uume. Unajua maana kutahiri ni nini? Hilo ndio agano Mungu alioweka na Abraham baada ya mazungumzo marefu sana. Akamwambia yeyote ambaye hatakubali kutahiriwa, wale waliotahiriwa watamkana, watamtupa. Sasa nadhani mimi wakati huo ilikuwa hamna teknolojia ya kisasa. Mungu alikuwa hajaianzisha bado, hajawapa wanadamu. Kwa hiyo akaona atumie teknolojia ile ile ya wewe ulipo hapo, ni kutumia kiungo cha mwili wako kama kufanya ushuhuda au amini wewe na yeye. Akaendelea kumwambia, na uzao wako nitaubariki sana, watazaa, mkeo atazaa mtoto majira kama ya mwakani, atamuita Isaac ama Isiaka. Ibrahimu akamsujudia Mungu, kanama mpaka chini, huku akajisema moyoni, miaka 90 nitazaa nini? Yule mama Sara na miaka sio 80 na ngapi, atazaa nini kwa kweli? Hapo wanaongea na Mungu kwenye namna ya muunganiko, kwa sababu tayari sasa alishazaliwa Ishmael, yule mtoto ambaye alizaa na ule mjakazi Hajiri alimtoa kule Misri. Kwa hiyo Abrahamu akaona, bana, ngoja nimwombe Mungu kile nilichokuwa nacho. Hivi vingine vya mbeleni mimi sijui, labda ngoja nimwombe Mungu kile nilichokuwa nacho akibariki. Anasema ningeshukuru sana Mwenyezi Mungu, Bwana Mungu, kama na wewe Ishmaeli angekuwa ungemtambua Ishmael, ningefurahi sana. Mungu akamwambia Ibrahimu, kwa Ishmael nitampa nguvu kubwa, atakuwa na uzao mkubwa, tena na kuahidi atazaa maseyidi 12. Maseyidi kwa lugha hiyo ya Kiarabu maana yake ni mashahidi. Mashahidi ambao wataielezea dunia yeye alitoka wapi, katika nyumba ipi, na hiyo nyumba iko vipi. Historia ya Abrahamu itaendezwa duniani na wale maseyidi 12, mashahidi 12 wale. Ndio zawadi Mungu alimpa, akaambia usijali kuhusu Ishmael. Kwa sababu pale Ibrahimu alikuwa anamwonea huruma Sara. Yeye ameshapata mtoto kutoka kwenye kiuno chake kuzaa na yule Hajiri au sigeri wao. Lakini mke wake Sara ndio yuko vile vile, hana mtoto. Atafanyaje? Lakini Mungu akamwambia nitakupa Isaka, Utamzaa mtoto wa kiume utamwita Isaka. Basi akamshukuru Mungu, ingawa moyoni alikuwa bado ana mashaka. Basi Mungu akampa ahadi hiyo, akamwambia nitaujaza uzao wako, utakuwa ni mkubwa, wafalme wa dunia watatoka kwenye uzao wako. Yaani Isaka akaja kuzaa na watoto wake Isaka, wajukuu wa Isaka na wajukuu wa wajukuu wa Isaka wote. Ina maana wafalme wa dunia watatoka kwenye ukoo wa Ibrahim. Na Mungu akambatiza Ibrahim, akamwambia kuanzia sasa hivi hautaitwa Abraham, utaitwa Ibrahim. Na Sara alikuwa anaitwa Sarai, hataitwa Sarai tena, ataitwa Sara. Basi ndugu zangu, hiyo ilikuwa ahadi ya mwisho Mungu kufanya na Abraham. Basi baada ya agano hilo, Mungu naye akambariki Sarai, Sara sasa akamwambia, na utakuwa mama wa kimataifa, wafalme watatoka katika uzao wako. Baada ya hayo, Abrahamu akatairiwa akiwa na miaka 99, na mtoto wake yule Ishmael alikuwa na miaka 13 akatairiwa. Na Mungu anamwambia Abrahamu, watoto wote wenye siku 8 atairiwe, kuweka agano lile na Mungu. Kwenye sura ya nyuma za nyuma zote hizi kama sura 4 5, ilikuwa Mungu anazungumza hayo hayo, lakini alikuwa anasisitiza sana, anamtilia mkazo, anambia Abrahamu, mimi ndo Mungu wako, mimi ndo nitakulinda, usiogope chochote, trust me. Abrahamu akawa anapokea, I receive God, I receive God. Basi ndugu zangu, tujifunze katika hili. Unapopewa agano na Mungu, unapopewa maelekezo na Mungu katika vitabu vyake, tuyatii, tuyatii na tuyaamini, kwa sababu ni maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu yanaumba. Ukimwamini Mungu, napeni mfano mmoja mzuri. Mwili wa binadamu ni kama simu, Nokia, Tecno, iPhone, kila mtu kwa umbile lake. Lakini mwili wa binadamu una laini moja tu ya simu, moja tu ndio roho ya binadamu. Kwa hiyo wewe ukisema utafute nafasi kwenye roho yako uingize roho ingine, yani imani ingine, ni sawa umeweka simu yenye laini mbili, hii ya laini A, hii laini B, lazima Tigo labda Voda. Sasa labda sema hii A ya Mungu, hii B ndio ya kwako. Sasa yaani chemba, yani laini za simu ni mbili, lakini simu kadi ni moja. Sasa unaitoa roho yako, imani ya moyo wako, sasa unaipewa kwenye simu B, umeachana na Mungu huku. Alafu wakati unatoka hapa, Mungu anashusha mabaraka yake. Huku hayuko Mungu kwenye laini ya B, umemkosa. Sawa? Ha, ngoja nirudi huku. Ukirudi huku baraka zimeisha. Bwana, hapa kuna baraka tulipata hiki na hiki, Mungu alituahidi hiki, ametupa hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa sisi tuko vizuri. We, you are late. Unakaa tena pale, una tamaa, unataka mambo ya haraka haraka, hayaendi hivyo. Kuwa katika chip mbili ulizonazo, chip moja iwe kwenye line ya Mungu. Kaa na Mungu, msikilize Mungu, mwamini Mungu. Na kuhakikishia kabisa, ukimwamini Mungu, maisha duniani yana segment. Yesu alisema kwanza, tafuteni ufalme wa Mungu, mengine mtayapata kwa ziada. Marais wote wa dunia, watawala wote wa dunia, sera ya kwanza kwa wananchi wao ni huduma za jamii, maji, elimu, tiba, malazi na makazi. Ni vitu vya kwanza wanashughulikia watu hivyo. Haya mengine ni yako ya ziada. Kwa Mwenyezi Mungu unapotaka upate Prado au ununue sijui ndege ama si ujenge ghorofa, hayo ni ya ziada. Ya msingi kwanza ule, uwe na pakulala, maradhi ya kuepuke, Yakikupata uwe unaweza kujitibia wewe maradhi madogo. Sababu uwe na sehemu ya kuishi, upate elimu shule ya kumjua Mungu na maisha ya duniani. Hivyo ndio vitu vya msingi unavyohitaji. Umekula nini? Mungu aliweka watu kama wapishi. Samaki wanapikwa kwa mchuzi, samaki wanakaangwa, huyu anakuwa oven grilled, viazi vinafanywa chips, viazi vinafanywa mashed potato. Kwa hiyo ni wewe kucheza tu na yale mapishi ya chakula, kucheza nayo, lakini unahitaji chakula. Hautalala na njaa hata siku moja katika ufalme wa mbingu. Hautalala nje hata siku moja. Unaweza kukaa miaka hata 60 hujawahi kuumwa hata siku moja. Wako watu wameishi miaka mingi tu bila kuumwa maradhi yoyote. Pata madogo mafua na nini yanaishilia mbali. Wako watu wengine wanataka kutoa ushuhuda tu. Sawa bwana. Wako wameishi maisha mazuri ya amani kabisa. Na wanaishi hivyo. Kwa sababu at the end of the day hayo ndio maisha ya kila siku. Tusiweke tamaa. Tusiweke tamaa mbele. Tafute ya msingi kwanza. Mungu alipoumba binadamu, alimuumba kila mtu na bando lake. Wewe utaishi kwa GB 2, wewe MB 800, wewe terabyte ngapi? Utaona mtu atajihangaisha sana, kasoma, anashindwa kuwa mfanyabiashara, yeye anakuwa kuajiriwa tu. Pale ndio Mungu alikupangia GB yako. Unaifanyia vipi kazi? Na ukiishi ndani ya uwezo wako ulio nao. Nimesema kipindi cha nyuma, aidha umepanga, unaweza ukapanga kwenye nyumba safi, ukaiweka vizuri, ukaishi maisha mazuri ya furaha. Yule akajenga ghorofa, atalala kwenye chumba kimoja tu. Utakuwa na manguo rundo, kabati tatu, utavaa nguo moja kwa siku au mbili. Kwa ndugu zangu, Abraham ambaye sasa anaitwa Ibrahim alimkubali Mungu na akamtekelezea Mungu yale ya Mungu alimwahidi, na akatuachia uzao wa watoto wake waweze kuwa mashuhuda wa kile ambacho waliongea na baba yao au mababu yao Ibrahim. Basi ndugu zangu, tujifunze kwenye hilo. Kipindi kijacho ndicho kitamu, kina utata, lakini nakwambia hivi, hakina utata, ni cha kweli. Abrahamu alikaa na Mungu meza moja, akapika chakula, wakala na Mungu sahani moja. Sura ya 18 ya kitabu cha Mwanzo. Kipindi kijacho tutakisoma, tutakidadavua vizuri sana, muweze kuona utukufu wa Mungu. Asifiwe Mungu milele. Amen.
Kunifadhili na kuisikiliza